Ya fursa umetupatia kuwa katika nyumba yako asubuhi ya leo. Uwabariki watumishi wako wote waliofika na wanaoelekea mahali hapa. Ibada hii ikawa ya baraka kwa mtu kwa kiwango kikubwa, ukawafungue na kuwalinda na kuwatenda mema. Ukanitumie kusema makusudi yako katika mioyo ya watu wako, maana wewe ndio umewaleta nyumba hii asubuhi ya leo. Napungua sana uongezeke, nisiseme mawazo yangu na maneno yangu, bali Bwana nikaseme makusudi yako katika awamu hii. Upokee utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Yesu, makofi mengine mazuri. Pata mahali pazuri uketi. Angalia mahali pazuri uketi. Uketi sichukue dakika mbili. I don't want us to waste time. Sitting just a 1 minute thing. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada. Asubuhi ya leo nataka kuendelea na somo nilianza katikati ya wiki kuhusu why we should never give up. Why, kwa nini mtu asikate tamaa ama asichoke. Na before niende hapo, maana ni sehemu ndiyo kichwa kikubwa, nilitaka niguzie sababu ya watu kukata tamaa, ndio nimalize na why you should not give up. Kila mtu katika maisha haya, mimi na wewe, kuna malengo uko nayo, kuna malengo niko nayo. Na mambo haya ambayo ni malengo, mengine ni mazito, mengine ni mepesi, mengine ni magumu, mengine yapo tu. Lakini wakati mwingine unajipata ni kama huwezi kwenda viwango ambavyo unataka, kwa sababu kuna resistance ama kuna kitu kinafanyika. Na nikaanza kwa kusema ya kwamba watu wengi wanajipata wakikata tamaa because of a very simple thing, na nitaigusia kwa kina sana. Inaitwa mind. Andika mind. Watu wengi wanajipata wakigive up kwa sababu ya mental setup yao ama mind yao. Your mind is your memory box, keeping all the information that you come across, whether good or bad, profitable or not profitable, ugly or not ugly, for the purposes of your future reference. Mind yako ni storage box yako ya information. Vitu ambazo unasikia, vitu ambazo unaona, zote ziwe mzuri ama mbaya, uwe umeokoka ama hujaokoka, your mind will store all the information, good or bad. You got me right? Praise the Lord. Uwe umejazwa na Roho, hujajazwa na Roho, mind yako ina store every information ambayo una come across as you grow. Maana kila mtu anapozaliwa mind yake ni empty. You don't have a tribe, you don't have the language, you don't know to talk. So as you begin to get in, unapoanza kusikia kuna kitu imekuja. Mwanadamu anaanzanga kusikia kabla hajaongea. Are you getting me? Kusikia huwa inatangulia kusema. So lazima memory yako iwe imestore information, ndio kinywa kinaanza kutaja. Ndio maana mtu yoyote normal, mtu yoyote, mnisaidie, mtu yoyote kufikiria kabla haja. Ukiona mtu anasema si kujua, kuna problem ya connection. Hearing inakuja before you begin to talk. It proceed talking. So wakati mtu ana process mambo kama haya, ama una process information, inakuguide in terms of what is already stored in your mind. Wakati unaishi, mind yako inakuguide based on the storage, what you have stored in the mind ndio ina guide maisha yako. Aha. Hallelujah.
Hallelujah. Ibada hii, hallelujah. Hallelujah. Ibada hii, hallelujah. Sasa huwezi guza hata ile koroboi na mkono. Mind inajua inafanya nini? Eh? Ukiguza taa ikiwa inawaka, mind inasema, inakuambia utafanya nini? So inakuambia saa ile unataka kuguza ama inajua unafaa usiguze. Inakuprotect against harm because that is what your mind has stored. So mtu akija akwambie ya kwamba taa haiwezi kukuchoma, the argument begins. How?
Mtu akikwambia hata uguze makaa ya moto haiwezi kukuchoma.
Leo I'm loaded, I want to teach. Naomba nisihubiri. Uko vizuri, usiguze chochote. Unanipata lakini?
Ukikanyaga matope uteleze na uanguke. Maini nakwambia nguo itachafuka, utakuta mtu akikwambia matope haiwezi kuchafua nguo yako, the argument
begins in the mind because that is what you already know. But remember I said mind in a store both good and bad information, right and wrong, ugly and unugly, profitable and unprofitable.
So ukikutana na kitu katika maisha yako ambacho ni kipya, hujakizoea, hujakipenda, mind yako ina program tofauti.
The problem begins there. Na hapa ndipo watu wengi katika maisha yao wamekwama.
You grew up in a poor family. People really invested. Watu waliamini masomo ndio ufunguo wa maisha. Soma ufike university utapata kazi. Hii ndio unaona leo Africa iko na lot of people who have gone to school but they have no jobs. Because tulifundishwa kusoma tupate.
Baridi imeshika midomo. Tulifundishwa tusome tupate. Sikiliza hii, nataka tuende polepole uelewe.
Sasa tumebaki na hiyo mindset wakati population ina flap. Watu wanaongezeka. Waliosoma siku zile ni wachache, leo ni wengi. Mindset inasema mtu asome atapata. Masomo yenyewe ni kama haya. History. President wa kwanza wa Kenya ni Kenyatta.
Hiyo ndio masomo mlisoma.
History. Kenya ilipata uhuru 1963. Niambie wewe, kujua mwaka wa Kenya kupata uhuru itakupatia kazi kwa kampani ya nani?
Hello. I want to tell you something. Subject like history and geography should have never been part of academic thing. It should just be a part-time learning. How can I hire a historian in my church? Bishop, you are teaching something here. Uh-huh. Hallelujah. Physical fitness. Si mtihani wa kufanya max PE. Max ya nini? You went through, you know physical fitness. How can I hire you?
Mindset. Somebody is carrying a certificate ama degree. Alisoma geography.
Hallelujah. History. Who discovered Madagascar? Mtu atadiscover Madagascar na watu wako ndani ya hiyo taifa. And you believe that is a lesson. Who discovered River Nile? People were in River Nile. People lived along River Nile many years ago. Now somebody comes from US, George Washington, he comes to Africa to discover the River Nile when people are taking their animal to drink water at the source of River Nile. And you say you are educated. Bishop, you are teaching here. Hallelujah.
So mind yetu ikaprogramiwa kwa kusoma.
Kisha tutafute mtu atupe kazi yake, tutumie masomo yetu kujenga mtu mwingine. Ni slavery ya kizungu. You go to school, take all your education to somebody, he hires you, pay you 30,000 and you use your knowledge to make him rich. Mindset. Mtu akuzoea anaweza grow, akasoma, akatoka shule, akatumia elimu yake hii kufanya maisha yake kuwa bora yeye mwenyewe.
Aha. Hallelujah. Hallelujah church. Sasa jirani yako unawaza nini sasa? Muulize anawaza nini? Sasa kuna mtu ako kwa kitanda anasema hii mvua vile inanyesha. Mawazo. Mtu sikilia. Mtu akakupatia mahindi choma kama tatu na chai ya strong tea ya majani hii ya majani ya nyazi hii inaendanga. Mawazo inakupeleka mahali penye huwezi fika. Uza jana kwambia waza vizuri. Hii baridi inatakanga maponi yenye imelala. Chai ya maziwa tena imeungua chini kidogo, maponi imeungua kidogo. Sasa umaskini inaongelesha mtu ndani ya blanketi. Ati atapata chai na maponi akiwa wapi? Ndani ya blanketi, na iwe chai fupi fupi. Asante, kuna mtu ananitia moyo pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
The purpose of this is that your mind will, number one, guide you in terms of what is already stored in your mind. Number two, mind yako inakuon in terms of the negative information already in its possession. Mind yako ina store information, itakuwa inakuonya kulingana na information ambayo imestore ndani. Ina compare kile inajua, ina compare kile imestore, kisha inakwambia please don't do this, inakuonya.
Number 3, mind yako nimesema ni memory box ambayo ina store. Number 3,
To approve whatever you come across according to storage. Ina approve, ina uwezo wa kufanya all approvals of anything that you want to do. Ina approve kulingana na storage yake.
Unaweza kuambia mtu habari yako mzuri, tumefanya biashara miaka mitatu na kuna kiwango tunataka kufika. Yes. Unaonaje kama naweza kuchukua loan ya milioni 2 tuongeze stock? Milioni 2 mtu anaweza kupewa na analipa aje? Unaona mtu anaanza ku si yeye wakati unaambia mtu 2 million, mind yake ina react against because mind yake haijawahi kubeba milioni 1.
Yeye si masikini, lakini mind yake inamwambia 2 million is too heavy.
Uliza jirani yako uko na nini? Muulize uko na nini huko? Muulize. Tunataka tuende, maana tunaweza kuhubiri wapendwa, first service, second service, third service, lakini mtu asiposhughulikia mawazo yake, we are wasting our
2 million. Tuchukue 2 million tuingize kwa biashara, alafu tuamini ya kwamba hiyo biashara italipa na itatuinua.
Nakwambia baba, barabara ya milioni 2 usiniwekemo. Usiniwekemo. Mimi 2 million sijawahi kusikia mtu anakwambia mimi 2 million hata tukichukua hiyo loan baba, mimi nakuachia biashara wewe run, mimi pesa naenda kwa nyumba, nitakuwa nakula tu polepole mpaka siku yenye nitakufa. How long can you eat 2 million? Mimi niligrow miaka tulikuwa naambiwa ukipewa milioni 1. Mimi niliwahi, labda kuna wale hamkugrow miaka. Kuna miaka ya 8 tulikuwa naambiwa mtu akupatie milioni 1 usiende kazi. Kula tu mpaka siku yenye utakufa. Siku hiyo $1 ilikuwa ina equal to 5 shillings. $1. Leo $1 ni 150.
Dunia imechange, lakini kuna mtu bado ako na mindset ya zamani.
Dunia imeadvance, lakini bado mtu ako na mindset ya nyuma.
Mtu wa Mungu, every day in your life, make sure you update your mental status. You did not get what I said. Every day, make sure you update your mental status to the current status.
Kama unawazanga kizamani na unaishi leo, utakwama.
Hallelujah. Mnaweza niruhusu niendelee tu? Na baridi namna hiyo, si ndio? Ukileta leo ukiambia baba yako, wale mko na baba ambaye ako over 65 years, a father who is in the village, hajawahi fanya kazi ya maana, ambaye ako village, na umwambie unapatanga mshahara ya 30,000, atakwambia hiyo pesa my son. 30,000. 30,000. Kulingana na yeye. 30,000. Si wewe upige na sona umwambie baba napata sasa 50. Mwambie 50. Mwanangu, kazi ya 50,000, pigianga huyo boss magoti mara 10. 50. 50,000 yote unapewa mara moja. Usamwezi alikuwa analipa tongolo 6. Sasa hata wakati amezeeka anafikirianga bado tongolo 6. Hakuna kitu kibaya katika maisha yako uishi leo na mawazo ya zamani. Taka kwenda deeper kidogo. Niende deeper. Niende deeper. Ongee jameni, nihubiri. Sasa nasema muende deeper ndio mnajikuna masikio na kupinduka kwa viti. Nimeuliza niende deeper. Sikiliza. Usiwahi wakati mwingine, si kila wakati, lakini usiwahi wakati mwingine kusikiliza maoni mengine na comments zingine za wazazi wako ambao miaka yao, ati vile mama yako alikuwa anafanya baba yako. Umeolewa miaka hii na unataka kutumia mbinu ambayo ya zamani. Msichana wangu, utapigwa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na utafukuzwa kwa damu ya Yesu.
Are you listening to me? Kuna vitu ambavyo leo haiwezekani ukafaulu. Spidi waliokuwa wanaenda nao kazini, mbinu waliokuwa wanatumia siku hizo, leo ukijaribu kukaa na mawazo ya zamani huwezi kuchomoka na chochote.
Like this is what is eating many people. You are waiting for your salary to make you rich. I want to say this authoritatively. You are waiting for your salary to make you rich. Nobody has ever become rich in the entire world by salary. Tell your neighbor for me. Hiyo mnaongea ni kama mmenyeshewa mkikuja. Angalia jirani yako mwambie nobody has ever become rich in the entire world by what? Tell your neighbor again. Salary ni merry go round. Yani unafanyanga hivi. Bablika, bablika. Yani 30,000, 30,000. 30 kula. Alafu nimeshindwa kukaa juu. 30 kula, shuka 30, kula 30, kula 30. It is nothing. Salary is nothing in terms of progress.
I'll repeat again. If you are working for a monthly salary and you don't think of anything apart from the salary, my daughter, my son, you will regret in life. Nobody can pay you better. Andika hii. Nobody can pay you better than himself.
Nobody can pay you better than himself. So many people are waiting to succeed through salary. Look at me carefully. No, nobody has ever succeeded through savings. Nobody has ever succeeded through what? Savings is meant to give you financial muscle, not for success. Saving is not meant for success. It's to give you financial muscles. People succeed through multiple investments.
Unauza mahindi, unauza makaa, unauza nguo, unauza viatu na unalipa mshahara. Wakati mwezi unaisha, kamshahara kanalipa bill, faida ya biashara inakuinulia viwango. Come on, raposaka If you are waiting for salary every month, I dare you. 10 years uniambie umefanya nini? You pay rent from salary, you pay bills from salary, you pay school fees from salary. How much do you remain with? I want to tell you, negative.
Are you listening to me? Tell your neighbor, nobody becomes rich. By what? When you do business, you choose the profit you want, depending on the stock and how you do your business. When you work on salary, it's labor versus earning. And labor drains your energy and your age. Bishop, you are teaching here. Praise the name of the Lord.
Pamoja na faida unayopata kila mwezi, tafuta kitu. Tafuta tunguo twa mtumba, tafuta mchana ajiri, mwambie asubuhi unaingia unafungua, ikifika jioni ukitoka kazi nipitia, hesabu faida.
Salary will never increase you. Salary, andika. Salary will never increase you. Salary will sustain you. Will sustain you.
Until we renew our mind, until tunafanya upya mawazo yetu katika viwango vya information ya sasa na tufute information ya zamani,
You will get stuck. Bishop, you are teaching here. Mind in a store information so that it can reject anything that it feels is not good. Mind yako huwa ina store information kwa sababu ya kureject any information ambaye ina feel. Ina feel.
Si lazima iwe si nzuri, ina feel si nzuri. Kwa nini? Kulingana na storage yake, kulingana na storage yake. Mind yangu inaniambia this and this is not good, depending on the knowledge I've stored in my
mind. Hallelujah, church. Are you getting something here? Now, mental renewal is a process. The renewal of your mind is not a simple thing. I'm getting there now. It's not a simple thing.
We have people who live today, but their lives is being operated by the old mindset.
Ninaongea kizungu sana. Kuna mtu anaweza kuwa ninamwacha nje? All of you can get English? Kama mnapata sema yes. Mnapata kizungu? Okay, nitakuwa nina sisi taongea ile kidogo kidogo, lakini mnaomba tu kama hujanielewa uinue tu mkono ili nichanganye na Kiswahili sana, maana na flow na hii maana nimeandika kwa kizungu. Mental renewal is a process that is determined by one's willpower. Andika hiyo. Mental renewal is a process that is determined by one's willpower.
Hiari. It is determined by one's mental willpower.
I heard of one of my elder here, Deacon Sam. Sam? Yes, you said you went back to university to do political science and business administration. I heard my pastor here, Pastor Mela, saying, I went back to school to do degree, bachelor's degree in what? In home science. There are people who went to school with the pastor in the same school. Sahi wanafanya kazi kama yeye. They are not willing to go back and learn.
There are people who do business like my elder here. They are not willing to go back and capture the current information so that when they live the life they live today, they are able to challenge what they come through, because the level of your information determines the results of your life. They are not. He goes back to university. Every weekend he comes back to church. From Monday back to school. You are a mother of children. You are a father. You have to run a job. Somebody will tell you, I'm too busy to go back to school. And then you want to challenge the current life today based on the old information. My brother, my sister, it won't work. It won't work.
Utatafuta waombezi, utatafuta manabii, utatafuta chochote. Sikiliza, katika maisha yako ya leo lazima uwe na information ya leo.
Aha. Hallelujah. Turudi kwa notes. Umeandika nini? Nataka mtu mmoja anisomee kile ameandika. Ndio nisiwe najiongelesha hapa. Umeandika mental renewal is what? Is a process determined by what? One's willpower. Ni wewe nia. Willpower ni nia. Ni nia yako. I want to grow. Unakutananga na vitu vya kizamani. Unakutana na vitu si vya leo. Let me use my example of my brother here. Where are you, electrician? This guy is an electrician. He does everything to do with power. He does everything to do with power and the rest. When you want to work in any country that is speaking French, you will go back again to electric school. Because in all French-speaking nations, they don't use a three-plug switch. They use a two-plug switch. Hawananga kitu inaitwa neutral. Connections za French speaking language, socket zao zina mashimo mangapi? Kenya ziko na ngapi?
So if you want to advance to areas and levels that you are not, you must equip yourself with more. Apart from prayer and fasting and believing God, you need what?
Tell your neighbor it is simple. Knowledge. So willpower ni mtu ana nia ya kutaka kuupdate his old information. Watu wanataka kufanikiwa kwa imani. Who told you that? Mwaka huu. Mwaka huu. Mwaka huu. Atarabasakala mama. Mwaka huu ni mwaka wangu. Mnapelekana mwaka huu wapi? Huu mwaka ni wangu. Huu mwaka nimeuchukua. Nimeuchukua by fire by thunder. Miaka yote imenipita. Miaka yote 2024 ilienda. 2023 kaenda hivyo. 2022 ilikuwa mwaka mbaya. Sasa 2025. Mtu anisaidie kalamu hapa. Mtu anisaidie kalamu kama watu wako kwa ibada. Nisaidie kalamu kama uko kwa ibada. 2025.
2025 is my year.
Chukua kalamu yako, mimi naendelea na my year. 2025 is my what?
Kwa imani Bishop amefundisha neno na mimi nimeamini 2025 is my what? Na kwa imani nimeandika, na kwa matendo, imani bila matendo imekufa. Nimeweka 2025 kwa mfuko yangu. Nikiamuka usiku naitoa kwa mfuko, naweka kwa longi nyingine. Nikilala usiku nalalia 2025. Nikiamuka, Biblia inasema wenye haki wataishi kwa imani. Yo, 2025 is my year. Kwa makwata. 2025, you are in my hands. The Bible says, whatever man possesses shall receive. The Bible says, as a man thinketh, so is he. The Bible says, a man's mouth shall be filled with the words of his mouth. Now I take 2025. Rapasakatalama, repoterebesikatalama, roposakatalama, sekayabayaka, ratalabalabala, 2025, sikia.
Hey, bwana, umetengeneza sauti my friend leo.
2025, sikia, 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 sikia. 2025, sikia. Is ISMY YEAR, yeah, sikia. You are in my heart. 2020. Na kama unaipiga hesabu 2 plus 0 ni 2. 2 plus 0 2. Plus 2 4. Plus 5 9. Tisa ni namba ya mwanadamu. Ni mimi. Huyo ni mimi. Huyo ni mimi, huyo ni mimi. Huyo ni mimi 2025. Hata ufanye nini? Miaka zimeniponyoka, lakini mwaka huu nimeushika. Haya, endelea kushika mwaka.
Bwana wangu, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mind ya mtu ni mtu anakubali mwenyewe. Unajiambia the information I have is not enough. Na kama haitoshi, wakati mwingine iko distorted, na wakati mwingine sio sawa.
Oh, I want to tell you for free as a prophet of God, and I'm not prophesying. This is common knowledge.
10 years from now, 10 years from
over 30% of the jobs we do today will be taken by technology.
I'm telling you, I've seen on TV myself, nimeona robot imetengenezwa na mzee mmoja anaitwa Elon Musk, inapika chakula kuliko chef. Robot, naliwaambia robot hailalamiki na haigonjeki na haichoki na haitaki nguo na hakuna supervision. Kuna miaka inakuja usipo advance viwango vyako vya kubadilisha mawazo na nia yako na uanze kufanya vitu kwa viwango vya sasa, miaka itakuacha na majuto.
Kama unanibarikiwa ama unanielewa, hujabarikiwa lakini unanielewa, pigia tu Yesu makofi mazuri.
Mental renewal is a process that is determined by one's willpower to accommodate new information. To accommodate new information. That is true. That is true. As opposed to the already stored information that is in your own mental box. The willingness to accommodate new information. New information. Process ya mind transformation inasababishwa na willingness ya kuaccommodate new information that is true, opposed to what is already stored in your mental box. Unakubali kupokea maarifa mapya ambayo yana update, yanatia nguvu kile unajua, ama yana change the entire thing ambayo tayari
unajua. Hallelujah. We are at the peak of technology right now. We are at the peak of the technology. Wale mnasafiri, hujawahi safiri na ndege, nataka ujue leo ndege iko na kitu inaitwa autopilot. Madrobani wa ndege hawaendeshangi ndege all the time. Ndege kama zile zinaenda Amerika masafa marefu, kuna mahali wanafikanga anafinya auto na anakaa kando, anatoka kwa ile cockpit na ndege inaenda. Mnafikiria inaendesha, kumbe yenyewe inafanya nini? Na wanasema autopilot iko very accurate kuliko wanadamu.
Pilot anakaa tu, yenyewe ina sense, yenyewe inaenda, yenyewe inaenda, yeye ameketi hapo. Kazi yake tu ni kumonitor chochote kinafanyika, kusiwe na error ama kudetect anything ambayo inaweza kuwa harmful kwa passenger wako kwa ndege. Itakuwaje kesho na profession yako ambayo inawezekana ni masomo ya
zamani? Watu wa Mungu, mnanipata vizuri? Your mind is the major source of your character, the major source of your speech, the major source of your choices and decision, the major source of all your approvals. Your mind. All what you approve, what you think you want to do, what you do, the characters you have. Mind ninakwambia nyamaza, usiongee na watu. Ni mind.
The choices and decisions you make.
Now, there's something very powerful in mind is this. One of the most funny thing with the mind in here. Number one, your mind can store information in audio, in video, and in pictures so long as you are alive. Whether good or bad. It can store up information in audio, in videos, and in pictures so long as you are alive. Mtu aliwahi kukuambia sitakupea chakula kwenda, unasikianga hiyo sauti mpaka leo. Na unaweza kuona ile picha. That's how powerful your mind is. It can keep all the information unakutana nayo in audio, video and pictures so long as you are what?
Miaka yako yote ya uzima. Yote.
That's how strong your mind can store information.
Mtu alikunyima chakula ukiwa 3 years. Sasa uko 45. A difference of 42 years. Bado mind yako
haijawahi kusahau mama aliyekunyima chakula.
Kuna mtu alikufanyia kitu kibaya ukiwa mdogo mpaka leo.
Mpaka leo. Tulikuanga tukiwa primary tulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa akiwa duty, akiwa on, kuna kitu inaitwanga mwalimu ako on duty. Mwae kupatana hiyo? Mwalimu mwenye ako on duty. Ha? Ha? Kuna wale walikuwa sasa hii mambo imebadilika, walikuwa wanakuja sasa vile mvua inanyesha hivi, mwalimu amekuja ako kwa gate chini na umbrella. Mnapigwa hapo kwa gate. Hao walimu wote hata vile naongea nawaona. Hata kama walikufa, mimi nawaona wakinipiga. That's how strong your mind is. It can keep any information.
Miaka yote umeishi, miaka yote unaishi, kuna mambo yalitokea kwa kiwango chochote.
Unasikia mind ina. Twende kwa kitabu cha Warumi 12. Sijui kama nitaweza kumaliza, Bwana nisaidie. Warumi 12:1 na 2. Twende na wewe pale nisome na Mungu atakubariki sana. Mwandishi wa Warumi anasema,
basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Nataka twende polepole. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma yake Mungu, itoeni mili yenu iwe nini? Dhabihu.
Mko hapa ama mmeenda? Unga mkono namna hii. Tuko Romans chapter 1 verse, Romans chapter 12 verse number 1. Nataka turudie nawe pamoja. Twende kwa Biblia yako. 1 2 3 go. Ndugu zangu, ninawasihi ama ninawaomba, soma. Kama una kizungu soma tu kizungu. Let's go.
Si ndugu zangu. Si.
Now twende pole pole. What happens to the sacrifice? What happens to the sacrifice? Nataka to define Biblia pole pole. What happens to the sacrifice? Anything that is sacrificial, chochote ambacho ni sacrifice lazima kikufe. You get that? If you want to sacrifice anything on this altar, you must lose it. Kama unataka kutoa dhabihu ya 10,000 ama 20, inamaanisha you must lose it. Itakuwa kwangu lakini kwako haita. So mwili wako, Biblia, mwandishi anasema, anaomba, anakusihi utoe mwili yako. Yani number one, delete anything that you know in the physical.
Futa kila mawazo na kila chochote, mwili wako uwe mind yako na kila kitu iwe dhabihu, lakini iwe hai. Yani umeachana na vitu vyote ambavyo mwili unasumbuka navyo, alafu unaruhusu ikiwa na uhai, inamaanisha inaweza kusikia. Hiyo dhabihu inaweza kusikia, hiyo dhabihu inaweza fundishika, hiyo dhabihu inaweza kuonyeshwa. Unajipeana, lakini unaacha ukiwa, you make sure you are not operational on your own, but you allow now the Spirit of God.
Verse 2. Mmeniacha peke yangu, tuko pamoja. Verse number 2, twende. Aha, 1 2 3 go. Wala tusome kwa ubao sasa, imepatikana kwa ubao. Twende pamoja. Wala wale mko na microphone unaweza kutumia, usisome Biblia sasa ile nimekwambia usome tu. Tumia microphone yako ya kusoma Biblia. Let's go 1 2 3. Wala
sifuatishe
msifuatishe namna ya Sasa namna ya dunia tunafuatia aje?
dunia hii.
Huko ndio tumelelewa.
Tunafuataje namna ya dunia? Huko ndio tumelelewa. Majirani wachawi, majirani wa wivu, watu wa chuki, watu wa masengenyo, watu wa vitina. Mind yetu imestore wrong information. So tusifuate namna ya vitu ambavyo dunia. Leo kanisani kuna watu wanaenda church na wana chuki. Leo kuna watu wanaenda ibada na wana wivu. Leo kuna watu wanaenda kanisani na wana vitina. Leo kuna watu wanaenda kanisani na wanaenda kwa waganga. Hiyo ni namna
Ya dunia. Na tulijifundishia wapi? Hapa duniani, maana mind ina record. Turudie na wewe pamoja. Wala
Msifuatishe ya dunia hii.
Wewe ukiwa na microphone unasoma kama mtu wa microphone, usome kama watu wenye wana microphone. Haya, twende 1 2 3 go.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Ndio. Bali
Geuzwe kwa kufanywa upya.
kwa kufanywa Mugeuzwe. Are you together? Mfanye nini? Mugeuzwe. Kugeuzwa tafsiri yake ni kwamba ondoa information ya zamani. Watu wako kanisani leo lakini bado wako na tabia. Wako na tabia za dunia. Hatujageuzwa. Na Paulo mwandishi anasema ninawasihi kwa maana si jambo rahisi. Si jambo rahisi. Mtu mwenye amezaliwa katika familia ya vita na chuki, sio rahisi kumwambia badilika leo. Ninyi mnafikiriaga ati mtu anaweza badilika? Mtu amekuja kanisani akiwa mtu mzima, ako na 30 years. Kwao wameishi mambo ya kugombana gombana. Wewe unafikiria mimi naweza mbadilisha na 3 years? Mtu mwenye ameishi kwa ploti ya vitina, mama yake alikuwa anaficha ugali ya baba yake na anaona. Umwambie kanisani mitatu ati amebadilika. Watu wanasikiliza tu, wananiachia maneno hapo. Ni ukweli. Renewal ya mind inategemea willpower. Unatamani mabadiliko, unasema jamani, mimi nina information lakini mbaya, nataka mabadiliko. Leo kuna watu ambao ndoa zao zinaendeshwa kama za baba yao, ndoa zao zinaendeshwa kama za babu yao, maana that is what is in them.
That is what in them. Babu akiinuka leo anajiona kwa mjukuu. Baba akiinuka leo anajiona kwa kitukuu, kwa sababu mind yake ili program hiyo.
Haleluya. Sasa tunapata kazi kubwa tunayo sisi wachungaji, kubwa sana. Kubwa hata si kuhubiri. Kazi kubwa tuko nayo na maarifa yenye tuko nayo labda pengine haitoshi. Ni kufuta mind yenyu na information yenye mlikuja nacho kanisani hapa. Tunafanya kazi ya kuhubiri, lakini tungepata mtu atufundishe kufuta kwanza. Maana kile tunafanya saa hii tunaandika vitu mpya ndani ya vitu vya zamani. Oh. Unanipa? Lakini kama kuna kitu kinasumbua makanisa leo, we are writing a new information on a page that already has another. Na mnajipata confused, it is not readable. I wish I had somebody with a book that anaweza kunisaidia nika kitabu yenye anaweza nisaidia ni haribu tu. Penye umeandika vitu tu, lakini naweza kuandika kitu kingine juu yake. Sasa penye umeandika kitu, penye umeandika kitu tena, nitumie hii. Nani anaweza kubali mtu? Angalia Pastor Joy Matasio, sasa pia haya ameandika hiyo. Mimi nafuata tena juu ya hapa penye ameandika Tuesday, andika Bishop Ratori. Weka hapo. Ombe bila kuacha. Yesu ni Bwana. Pendaneni. Utasoma nini? Utasoma nini? Imeandikwa hapo Phoenix ama Joy Matasio. Alafu unakuja hapo mzee. Business is concept. Unaandika hapo. Andika business is mind concept. Tena unaweka hapo juu ya mind concept. You must be ready to lose. Avoid fear. Inasomeka. Sasa kazi ambayo tunafaa kufanya leo wanangu ni kufuta kwanza mambo mlikuja nayo. Ulikuja kanisani ukiwa chini ya mhubiri mwongo, ulikaa chini ya madhabahu si ya ukweli, akaweka information ndani yako. Ulilelewa na wazazi ambao hawakupenda Mungu, wakaweka information ndani yako. Umeingia hapa leo tunafundisha neno la kweli, lakini haya maandishi haisomeki kwa sababu kuna maandishi mengi sana kwenye mind yako.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Punga mkono mnena useme amen ya fujo. Punga mkono mnena useme amen ya fujo.
Mkiwa shuleni nyinyi, mkiwa shuleni, umewahi ku experience mkiwa shule primary, secondary and whatever, kuna watoto ambao walikuwa tu late kama
Eh?
Kila siku ni
Mnanipata? Ni kweli? Alafu kuna watoto tu kila siku noisemaker. Mmewahi kutana nao? Wale wale tu. Sasa huyo mtu anazeekaga tu akiwa noisemaker.
Akiwa nyumbani kwao kuna shida, akifika shuleni ndio opportunity. Hata amuka mapema lazima atajikoroga tu.
Aende shuleni akikimbia. Anaona mwalimu ako kwa gate, anaingilia kwa waya.
Ameamka mapema, alilala mapema.
Laiti mtu mmoja angekuwa tu ananielewa.
Kama kuna kazi ya kufanya leo ni kufuta mambo ya zamani ambao yana maandishi makubwa, yako na picha, yako na video, yako na audio kwa maindi yako, kisha ukubali mambo mapya ya sasa itakayekusaidia wewe.
Nasikia bado mjanielewa, naomba rudie tena. Unanielewa? Wangapi mko na simu ambaye ni Android ama ni simu hizi za kisasa? Inua mkono. Ukiwa umeinua mkono hivyo, ni nani simu yake imewahi kukuuliza update application? Mmenipata? Mnanielewa vizuri? Kwa mfano ni life. Ukimaliza ku update, ukiupdate software ya simu inakuwa on. Simu ikiupdate software inakuambia allow me to install, inazima. Eh? Eh? Mnajua maana ya kuzima? Unajua kwani simu inazima ndio irudi? Mnajua? Sasa wewe pia zima.
Zima. Zima. Vitu ulivyovizoea zima. Vitu vya ukoo zima. Tuna update software yako, vitu ambavyo ulivizoea kabla hujaokoka zima. Vitu ambavyo uliona kwa watu wengine ukaprogram zima. Vitu ambavyo ulikopa kwa marafiki wabaya zima.
Inaenda off, ikishaenda off yenyewe. Ha? Alafu kabla huja update simu yako inakuambia make sure when the power is low put your phone on what? Maana application zikiupload inatumianga moto mingi kuliko phone calls.
Make sure hiyo simu iko kwa moto ya kutosha, betri ya kutosha.
Kana akimaliza kuweka, akimaliza kuta, unaona kakitu kanazunguka pale. Unangoja. Aha. Inakuambia failed, failed, failed. Alafu ikifail, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikifail, kama ni Facebook ndio common ku update, ikifail ku update, ukijaribu kufungua application yenye expire haifungui. Eh? Kwa sababu uko na version ya wapi? Ya zamani. Version ya zamani haiwezi kuwa na accountability na version ya leo.
Lazima uupload ndio ikubaliane na kile ambacho unataka leo.
Come on church. Somebody is getting things right. Kama ni wewe usema amen.
So your mind can store information so long as you are alive.
Paulo anasema
Basi na ndugu zangu, na wasiki kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Verse 2. Verse 2. Aha. Wala msifuatie namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenyu, Pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. You can only understand the perfect will of God ukiwa na new mind. Renewal ya mind ya mtu ndio inampatia fursa na mlango wa kuelewa mapenzi ya Mungu yaliyo hai. Mfano wa kwanza, wana wa Israeli wakakaa mateka miaka yao nyingi. Wakati wanaondoka kwenda nchi ya ahadi, walipata matatizo sana ya kukubaliana na kile Musa alisema, maana walikuwa wanapelekwa nchi mpya, lakini mawazo yao.
All the children of Israel who were in the land of Egypt, the old people, all of them died in the wilderness. All of them, they died in the wilderness, except Joshua and Caleb. They died in the wilderness because they refused. They refused to think like now.
They refused to see things the way God saw them. At one point, wanamwambia Harun, tutengenezee Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyozoea Misri kuabudu miungu za sanamu. Tena wakiwa kwa njia wanaenda nchi ya ahadi, wanamwambia Haruni, tupatie mikufu, tupatie rings zenyu, tutengeneze Mungu mwingine atuongoze turudi kule tumetoka. Hata baada ya Musa kuwa na experience na Mungu, wana wa Israeli wanamwambia Haruni, tunataka ututengenezee Mungu tunayemwona na macho, maana kule walikotoka walikuwepo miungu wengi walioonekana kwa macho.
You can waste a lot of time in life trying to become somebody when your mind is against what you want to become. So long as your mind is negative or your mind is old school, you can never get anything in life. You have to tune your... Come on, church. Hallelujah, church. This is one of the problems that Sarah encountered. God is telling Sarah, I will give you a child, no matter the time and the age. And then Sarah began to argue based on the age. And because she was on menopause, whatever, she believed no woman can give birth to menopause. Listen to me. When you are a man and woman of faith, you believe that God is the God of women who are out of menopause and women who are in menopause. God is a God of everybody. He can give you children whether you are on menopause or not menopause. That's the God we serve. But in the old school, it is believed no woman can become pregnant during what? So you have to delete that old information.
Na kwa sababu ya mashaka ya Sara
iligharimu mzee wake kuoa mke mwingine. When you don't change, when you don't tune your mind, you find yourself in your own made trouble. Wewe mwenyewe unajitengenezea shida yako. Sara akasema mimi nipate mtoto. Angalia mimi sasa hedhi sioni, miaka imeenda. Abraham akasema aliyetuahidi ni mwaminifu.
Akasema nimesema chukua huyo msichana. Chukua Hajiri. Chukua huyo mama azae mtoto kwa niaba yangu. Abraham anamwambia Mungu aliyeniahidi ni hapana.
Mungu akamwambia Sara ameargue. Sara ana mawazo ya zamani, mruhusu afanye chenye ametaka, mfanyie hiyo anataka. Wakati huyu mama amepata mimba na kuzaa mtoto, the first casualty was not Abraham, it was Sarah. Mama aliona madharau hajawahi kuona, akarudi kwa Abraham akasema angalia mama vile anadharau. Abraham akasema wewe ndio ulinipatia. Ukijifanyia vitu mwenyewe utajuta. Sometimes there are levels in life you need to consult God. Aha. Amen church. Kanisa la Yesu, amen. Unaweza kuwa umezoea kitu kwa njia moja. Hata leo wengi wenyu kuna vitu hata nikahubiri hapo hutaamini Mungu anaweza kukupatia. Hata nikakwambia Mungu atafanya. Sema bishop ananitia moyo. Mimi nimefika miaka 60 na sijawahi fanya chochote. Bishop ananiambia niamini Mungu, nitanunua nyumba, nitajenga, nitakuwa na gari. Acha nitumie mbinu yako. Mbinu yako itakupatia matokeo yako. Ya Mungu haitakupatia matokeo yako. Ya Mungu itakupatia matokeo ya Mungu. We doubt God because of our mind. We doubt God because of how we feel. We think God is a human being. And when God wants to do beyond what we can think, we limit God because of our mind. That's why the Bible says God is able to do exceedingly abundantly above, Beyond what we do what? Think and even imagine and even what we pray. He is beyond your mind. He's above what you think. So long as you don't renew your mind to the standards of God, you will always live to the standards of men. Hujanipata? So long as you don't renew your mind to the standards of God, you will live to the standards of men. What is Bishop trying to tell me? Niambia ati miaka ninaweza kufanya hii. Ai? Anaona, anajua mshahara yangu. Anajua biashara yangu. Alafu mara nyingi mnaamua kupitia barabara yenye mmetaka wenyewe, kwa sababu hii ninakuambia hii ni impossible case kulingana na wewe. Mind yako inaambia ai, hapana, hiyo siwezi ngoja. Hiyo bishop anasema hiyo hapana. Alafu unatumia barabara yako wakati umekwama, unataka Mungu wangu akuje kwa hiyo wewe mwenyewe umeidhinisha. That's the reason why many people suffer. Allow me to go very fast. Hallelujah church. Hallelujah watu wa Mungu. Proverbs chapter 4 verse number 23. Proverbs chapter 4 verse number 2. Ukipata unasoma mbio sana. 4:23. Time is not on my side. I have around 10 minutes to go.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndio. Alafu endelea.
Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu iweke mbali nawe.
And be bado tuko kwa Romans, my friend. Nasoma Biblia kitabu kingine, mimi nataka kusoma. Keep thy heart with all diligence, for out of it comes the issues of what? Of life. Verse number next, 24. Ukipata soma, huyu amechelewa. But away from thee for a proud mouth and a perverse lips, put far away from thee. Kimbia verse 25. Iko 25. Let thy eyes look right on, and let thy eyelids look straight before thee. Kimbia mbio. Verse number 26. Tunaenda mpaka 28. Aha.
Ponder the paths of thy feet,
Ah, muko na mimi kweli?
and let all thy ways be established. Verse number 27. Turn not to the right hand, nor to the left. Remove thy foot from evil. 28.
Imeisha. Eh? Imeisha. Okay, imeisha kweli 27.
Usigeuke kwa mkono wala wa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Mwanadamu amezaliwa na asili ya dhambi. Mwanadamu amezaliwa na asili ya maovu. Roho yako isipogeuzwa, mind yako isipogeuzwa kwa namna ya kiungu,
It will take you eternity to succeed. When we go in the village, kama uko na kazi ama uko na maisha yako, some of you sit down with your parents and you hear them advise you and they will tell you, sisi tukigrow tulikuwa unafanya mambo namna hii. Unafanya mambo tulikuwa unafanya, and you think what they used to do na kafaulu hiyo siku inaweza faulu leo, is a lie. Kuna vitu vili work those days, but today they cannot. Hallelujah. Kuna vitu vili work those days, lakini today they cannot. 2 Corinthians 10:5. Mind ni battlefield. Hata ukakaa kwa mahali popote, kama hujakubali mind yako iwe infused na new information, you would spend a lot of your time struggling. Kimbia mbio.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Sasa
Mawazo ya mtu ama mind ya mtu ina information ambayo ni distorted, ni si effective leo. You have to bring it down. The Bible says tukiangusha kila mawazo.
unawaza nini?
Hata ibada sasa ni asubuhi, kuna mtu anaweza kuwa saa hii vile tuko hapa anawaza tu sapa, jamani, leo jioni nitakula, hata kama pastor anatutia moyo. That's how your mind can run very fast ikakutoa kwa ibada. Unaweza hata kuwa kwa maombi unaomba, lakini mawazo yako inatoka tu, unaanza kuwaza vitu zingine na unaongea, mdomo inaomba lakini mind. Now Somebody's getting me. Let us see some of the mental pattern that leads to failure. Number one, mental pattern that leads to failure, number one, is something we call overgeneralization. Andika hiyo. One of the mental pattern that will lead you to failure is what we call overgeneralization. Andika hiyo. Overgeneralization, this pattern is marked by a tendency to apply what happened in one's experience to all future experience. This can make negative experience seem unavoidable and contribute to feelings of anxiety. Overgeneralization ni mind yenye inasemanga, yani kama kuna kitu iliwahi kufanyika vibaya, siku zote itafanyika vibaya. Yani wewe unajua hapana, mimi nilienda ku apply visa nikanyimwa, hawatanipea tena. Unaishi hivyo. Sara alisema hata nikingoja mimi nitazaa. Nitazaa na inte sijapata. Hii moja nitapata. Overgeneralization. Ile unasema hapana, first born wetu hivi, second born, third born. Mimi hata napambana nini? Walio wanasema kile kimeshinda sijui nini, panga haiwezi kukata. Mimi nijikase na hiyo. Kwetu hakuna mtu ananonanga. Overgeneralization. Unajikaza, unaambia mzee wako, unajikaza ati sisi nachukua maloni, tutakwama hapa kwetu watu hawapatangi pesa. Hii ni mindset mbaya.
Sema ninaikataa.
Unaenda kuanza biashara na mind ya hapa na sasa Chepkuba kuna wateja, watu wanaanzanga hapo biashara inafilisika. Na unaenda kuianza. That's a negative mental pattern. Number 2, labeling. Negative mental pattern number 2 ni kitu inaitwa labeling. Labeling maana yake ni when people label themselves in a negative way, it affects how they feel about themselves in different contexts. Someone who labeled themselves as a bad in business, for example, will often feel negative about activities involved in that skill. Mtu anasema mimi hesabu siwezi, mathematics.
Once you label yourself on the negative aspect,
you will never succeed in that thing. Kuna watu wanasema mimi sina mikono ya biashara, sina mikono ya, lakini uko na mikono ya kukata busima. Mimi sina mikono, mimi sinanga hiyo. Eh? Iko watu wa namna hiyo. Sinanga mikono ya nini? Mikono yangu si ya business. Mimi mikono yangu tu ni mtu aniajiri anipe mshahara. Sasa hata mtu akifungulia biashara uko tu hapo, lakini roho yako inatamani tu kuajiriwa. Hey. Wale watu mnafanya biashara hapa, fanyeni bidii. Kuajiriwa si tamu. Usiseme amen, wacha mimi nihubiri, wacha nihubiri tu. Siku moja mnanielewa lakini? Haleluya. Yaani mimi vile mimi unaniona hapa hivi, mke wangu anafanya kazi, mke wangu ni mwalimu. Mke wangu ni mwalimu, anafanya kazi Chwele Girls, kama iko shule kama hiyo. Huyu mama pamoja na kuwa bwana yake, kuna sheria zingine anasukumwa na headmaster. Saa 2 lazima uwe hapa. Yaani umeoa bibi lakini wenye wanamtawala. Kama unafanya biashara hapa na una michezo na kuhurumia, ongeza bidii. Huyu mama atakuja nyumbani saa 2 usiku, ametoka, ni mwalimu wa high school, amefundisha mpaka saa 1, amechoka. Akifika kwa nyumba ako na vitabu za watoto za kumark, anataka kumark, anataka kuprepare lesson ya kesho. Mimi ninamwangalilia tu kando kama taa ya kiroboi, na ni mke wangu. Rafiki yangu aliniahidi, alisema niende tu ani fix mahali. Mama, msichana wangu, kama unatafutanga kuajiriwa, kaa tayari. Nyumba ya watu wanafanya kazi mara nyingi hainanga amani, na watu wanazeekanga hata kama wajaenjoiana, hata muenjoiani. Kweli. Anafanya kazi Nairobi. Anafanya kazi Nairobi, bibi yako hapa nyumbani. Anakuja baada ya miezi 8. Mama anaendanga asubuhi sokoni, anachukua mboga na boda. Huyo boda anamrudisha jioni. Huyo boda anapeleka watoto shule. Huyo boda anaenda kuleta nyama kwa buchari. Bwana ya huyo mama ni nani?
Huyo mama ataanza kutembea na boda. Si kwa, it's not a weak woman. Lakini babola bali mulu bukusuba bola bali suma buli hao sijui ndio langa nayo. Saidie kibuku. Sijui ati oge yenye uko hapo ndio inakupanga na uga. Na kitu kama hiyo. Unakuja mama, unakuja baada ya miezi 6, unaguza mama, anamwambia usiniguze mwili inaniuma. Inaniuma. Sababu alikuwa anatingizwa na bodaboda kila wakati akimpeleka kurudisha. Mwili inauma. Ulikuwa umeandika nini? Acha kuuma mwili. Umeandika nini? Ha? Labeling. Mimi siwezi kufanya. Sina mikono. Tufundishwe. Tufundishwe. Fundishwa kuuza njugu. Fundishwa kuchoma mahindi. Fundishwa kuuza M-Pesa. Hakuna kitu huwezi fanya. Watu wanashindwa kufanya because they have locked their mind. Ukiamua kufunga mind yako, hata ukipewa milioni 1 utafilisika nayo. You have locked your mind. Mimi siwezi kufanya biashara na alafu tu hata ukipewa mind yako imekataa. Nataka tu niajiriwe. Nataka tu nipate kazi, hata kama nitakuwa napewa 20,000, so long as mimi bora niingie hapo. Unajua kazi ya kuajiriwa inafanyanga mtu ajali. Ati wewe ndio mwenye kamsamkisi. Wewe ndio unataka kujua lori ziko na mafuta, unataka kujua kokoto ipelekwe wapi. Wafanyikazi wako ni kuja asubuhi wakijifanya. Sema namna gani mzuri bwana? Ile lori jana ilala bila mafuta, ndio unauliza. Sasa ndio unawazanga. Itakuwaje na mafuta? Bearing zimeisha, na miguu imeisha. Yeye ni akuje tu awashe gari, apeleke kokoto, yaweke hapo na unamlipa. Sasa wakati mwingine kazi ya kuajiriwa inafanyanga mtu anakosa kufikiria sana. Ninaongelea hapo. Inafanyanga mtu anakosa kufikiria sana. Unafikiria tu mshahara, lakini ufikiri vile mshahara inatengenezwa. Haleluya. Haleluya. Yaani ukachelewa tu. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 6. Kama kuna mfanyikazi wako hujamlipa, hata saa hii amepitia hapo kuona kama utakuwa. Aone kama unaweza kuwa umepata umpatie. Hata ajui umepata wapi. Hata kama yeye ni driver na unamlipa pesa ya supply ya simiti, hana shida ukimlipa ya simiti na yeye ni driver. So long as apate. Mwanangu, kama unafanya kazi na unapewa pesa, ninakuomba kwa jina la Yesu, anza kupiga hesabu zako vizuri. Are you getting me?
Anza kitu, hata kama ni kadogo tu, hata kama ni kadogo, anzisha tu. Uwe na mshahara wako na kuna side hustle yako inakuletea pesa kando.
Sikiza, juzi na mama rafiki yangu sana, nilienda ninatengeneza kwa saluni yake. Huyu mama nilienda last sometime kwa saluni kakuta amenunua fridge ya deep freezer kubwa. She lives in anaishi Switzerland na ana biashara Netherlands na biashara Austria. A very, very old man, woman, mtu wa 65 years. Huyu mama nilienda hapo juzi amenunua mashini ya deep freezer. Alafu nikashtuka. Amenunua maji wanamwaga kwa makaratasi. Alafu wanachoma na weka kwa gande auze shilingi sijui 5 5. Wewe sasa ukipata tu passport hata ya kwenda tu Saudi Arabia kwenye watu wanakuja. Sasa hapa kanisani nakuja saa 5. Nimekuja kwa hapa tena. Naenda Yemen. Ile mnaniona leo ndio mnaniona mara ya mwi. Nimekuja tu. Kama ulikuwa mwimbaji unagawa uniform. Patia mtu mwingine aimbe nayo. Mimi nimeambiwa agent amesema visa yangu itatoka Monday. Sasa Tuesday mimi nitaenda. Unaanza kukunya kwenye huko. Huyu mama amenunua deep freezer, wanaweka maji kwa maji. So, yes, na yeye mwenyewe anachoma, anaweka kwa deep freezer. Saidia hiyo maji. Ice cream. Mtu ana biashara Austria, Switzerland, Netherlands na Switzerland.
Anakuja Kenya mara moja mara mbili kwa anachoma ya tube. Hata msa wake akipata kazi, msa wake akipata tu kazi ya kuendesha lori ya kubeba kokoto. Kwa plot watu watala. Mimi ukicheza mzee wangu anaweza kuja na ile lori yake tipa akakugonga hapo ukakufa. Cheza na mama nani? Kula pesa ya mzee wangu. Yaani tu, yani ukitaka kuringa ringia yako. Bishop unafundisha kweli? Unanipata lakini? Kwa mama Bwana asifiwe. Kama wewe ni mama hapa na unakanga chini nakuhurumia sana. Tafuta kitu cha kufanya. Usingoje mzee wako akakufa ndio unakimbia na picha. Angalieni. Mayo, mayo. Baba nani? Iti mnadi. Baba nani? Sema ni uongo. Baba ni sema unadanganyana. Sema hii ni uongo, wanasema tu amekufa. Si uongo. Mpaka unalala kwa maiti. Amuka, amuka, amuka. Wacha kusumbua mtu amelala. Kuna maisha tulitoka na kuna maisha tuko na kuna maisha tutaenda. Ameenda hiyo maisha. Wewe ukitaka kukufa kufa. Hata jana. Hata jana. Kia tu ugali. Akakula akamaliza yote. Hata jana alikula vizuri hata. Nataka kwenda kwa matanga saa ile mtu amekufa. Bado watu wanaongea vitu zingine unacheka. Alikuwa hata jana hata hakulangi samaki akamaliza. Jana alikula samaki yote. Akaniambia nimwitishie chai, nikampikia chai baba akakunywa. Akaniambia nimletee mandizi, nikapika mandizi akakula. Sikujua baba ananiaga alikuwa. Tafuta shughuli. Tafuta shughuli. Tafuta shughuli. Kama unakuja kanisani kwa sababu bwana yako ndiye anafanya kazi hapa town, sasa utarudi nyumbani. Ujiunge na kanisa ya Salumi na Church kwenyu. Hapa utakuja kufanya nini? Na mzee alikuwa analipa nyumba. Ambia jirani yako, Bishop anasema tafuta shughuli mapema.
Haleluya.
Baba, ungeniambia yako mapema. Wamama ukiwaambia mapema utakufa, anakuacha. Wamama huwezi mwambia utakufa mzee. Wamama kuacha mtu sio kitu. Kama kuna kitu rahisi kwa mama ni kuacha watu. Wamama kuacha mtu rahisi sana. Aliacha baba yake na mama akakuja kwenu. Aliacha dada zake, akawacha ndugu zake, akawacha wajomba. Wewe peke yako kukuacha itakuwa ni shida. Uambie mama Timande utakufa baba, atakuacha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ungeniambia yako. Ungeniambia. Na vile mzee amenyamaza. Ungeniambia utaenda. Hata nijue nita. Baba unanyamaza tu. Wewe unaona kama sasa nahubiri video ama recorded message. Semwalo lipo. Kama lipo. Haya.
Haleluya.
Number 3 tunafunga. Number 3 nasema should statement. Statement inaitwa should statement. Should. Thinking marked by should statement contributes to a negative perspective by thinking in terms of what ought to be done or you ought to be doing. Such statements are often unrealistic and causes people to feel defeated and pessimistic or pessimistic about their ability to succeed. Unasikia hiyo inakuanga hivi. Ati nataka nimechukua pesa hapa nataka kufanya kitu. Anasema nifanye. Unataka nifanye? Unataka niuze samaki? Should I do it? Yaani unaona kama hujui uwezi. Should I do it? Negative mindset. Inaweza? Ninaweza. Should I do it? Number 4 hapo sitakaa sana. Number 4. Catastrophizing. Catastrophizing, andika catastrophizing. The pattern of negative thinking is characterized By always assuming that the worst possible outcome will happen without considering more likely and realistic possibility. Ile unatarajiaga tu kushindwa mapema. Catastrophizing. Mimi si mzungu, sasa usinisumbue ati sijaipata vizuri. Wewe andika vile umeandika. Mimi ni Mluya tu na kizungu nimesoma kama wewe. Catastrophizing. Andika catastrophizing. Catastrophizing. Kata ni C A, sio kata ya K ya kata. C A T A S T R O. Phizing ni P H I Z I N G. Ile una assume tu failure. Una assume tu haitatoka vile nataka. Sasa hata wakati unafanya unajua hii niko hapa tu lakini si ya kufaulu. Number 5, personalization and blame. Negative mentality number 4 ni wakati mtu anakuwa personalized and blame. This thought pattern involves taking things personally, even when they are not personal. It often leads people to blame themselves for things they have no control over.
Kuna vitu huwezi. Wakati unafanya chochote na unashindwa, lazima ujue kuna mahali unaweza na kuna mahali
huwezi.
Ujue kuna viwango ambavyo unaweza kuoverstretch ukashindwa kama mwanadamu. Kuna limits zako. Sasa mtu akiwa personalized anajipata wakati ameshindwa mahali popote,
anaanza kujijudge. If what you did never worked out, do something else. Are you getting me? Do something. Kuna watoto wameanguka mtihani akajinyonga. Kuna msichana amepata mchumba, wakaenda kamwambia sikutaki, hata anataka kukunywa sumu. Mimi nizae mtoto wangu akufie mwanaume mwingine, akunywe sumu akufe. Kama umeamua utanioa, kama umesema mimi unipendi, mimi sioni mwanaume mwingine dunia hii ambaye naweza kuishi naye nikamuita bwana yangu. Wako mume mwenye anaweza kuita mke wake tena si mmoja, wako wengi sana. Sidanganywe na huyu jamaa anakutisha hapa. Nataka kujiua. Hali imefika. Umechezea maisha yangu. I play with my time. Played with me. I don't think I can do that again to any other man. I feel like I'm misused. I feel like I'm no. No man, I don't want to, I just want to die. I just want to die. Die what? Hapa kanisani hata ukikunywa sumu haitakuua. Utakunywa tu uende hospitali utibiwe na urudi hapo ukituangalia hivi. Nini? Mimi nitakutumia wanaume wengi uchague tu mwenye unataka. Kufa hukufi, sema sikufi. Hao hao sasa. Kufe. Wewe ukunywe sumu kwa sababu ya mtu. Ujinyonge na kamba kwa sababu ya mtu, na una mtoto ama una maisha yako. Mwanangu kaa, Mungu atakupatia mtu wa heshima. Tena ana adabu zake. Emeni ya fujo. Usijiulie mtu. Ati maneno tu yenye alikwambia, maneno alikwambia tu mtu mkora tu alitumia maneno mazuri kukuongelesha. Sijaelewa vile nimesema. Nimesema tu mtu mkora alitumia tu maneno mazuri. I love you so much. You know what? I can't sleep without you. You know what? Every time I think about you, I can't sleep, I don't eat, I just, no. Akakwambia maneno matamu, lakini mtu ni mkora.
Because if he was a good man,
he would have kept his words.
If he were a right man,
he would have kept his promises. Hallelujah. Sikufie mtu. Maisha yako ni mengi ya kuishi mazuri. Tunamalizia number 6. Kwa nini negative mental pattern number 6? Emotional reasoning. Emotional reasoning. Negative mental pattern number 6. Emotional reasoning. This includes assuming that something is true based on your emotional response to it. Una assume tu ni ukweli. For example, if you are feeling nervous, uoga fulani, Emotional reasoning will lead you to conclude that you must be in danger. Kama unasikia uoga uoga, umeamka nywele zimesimama, unasikia uoga, sema jamani, ni kama kuna kitu kibaya, ama macho moja inacheza cheza, inacheza cheza, ta, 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 ta. Hiyo ni kama ni kuna mkosi hapo. This can escalate negative feelings and increase anxiety. Unaishi na ile, mimi nikikutana na mwanaume asubuhi, ukitoka unaona mwanaume anakusema, unaniambia sikurudi, ujifiche nipite kwanza. Anajificha. Unatoka tena unaona bodari sasa ametoka na pikipiki na ameongeza speed na mwanaume. Hey, toka kwa njia yangu. Feelings zinakwambia whenever you meet any man, that's a bad day. Whenever you meet a woman, that's a bad day. You will never get anywhere with those kinds of feelings. Life is real. Praise the name of the Lord. Utakapokuwa unaondoka leo, nataka udili na mind yako. Umwambie Bwana nisaidie, niwe na mawazo mazuri, niwe na nia nzuri. Nataka kubarikiwa, nataka kuinuka, nataka kufanikiwa, nataka kuongezeka. Patie Yesu makofi mazuri. Tutaendelea kwa ibada inafuata. Naona hata sijaguza chochote kuhusu why you should never give up. Sijaguza chochote. Nikipata nafasi kwa ibada nimalizie hili somo ama nifike mahali fulani na Mungu atakubariki sana. Are you blessed? Patie Yesu makofi mazuri. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni asubuhi nimesema neno lako namna tu ulivyoniagiza. Ninaomba baraka zako juu ya kila mmoja ambaye amesikia, na ninaomba utufundishe kubadilisha nia zetu kwa namna yako. Renew our mind, renew our spirit, renew our thinking pattern, Father, so that whatever we do may glorify your name. Tumekaa siku zote na nia ya zamani na mawazo ambayo sio ya sasa. Bwana, tutakase kwa damu yako, uturuhusu katika nafasi hii tukasafishe nia yetu, ili Bwana tukawaze mambo ambayo yanaweza kujenga maisha yetu na yakaleta faida katika maisha haya na hata kwa mwili wa Kristo. Naombea kila mmoja ameingia nyumba hii, umbariki, walinde watu wako na watende mema wiki nzima, waongoze wakakutane na baraka wala si laana. Ulete faida kwa kazi zao, waepushe na mikosi na mabaya yote. Usikubali chochote ambacho adui amepanga kinyume cha maisha yao kikafanikiwa. Mkono wako ulio hodari ukawaegemeze watu wako, walinde na watende mema hata wanapoondoka na hata wanaporudi. Sadaka na dhabihu zetu zote upokee na uzibariki. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba sote na hata kuamini. Patie Yesu makofi mengi mazuri sana. Ninakupatia nafasi wanangu ya kumtolea Bwana dhabihu zako. Angalia dhabihu ukampatie Bwana sadaka ya heshima.